Nicholas Nwere. Nicholas Nwere cheza kwa Odili Chukwuama. Odili anawakimbiza, anawavuta. Odili Chukwuama anaondoka, Chukwuama bado. Chukwuama anachekecha watu. Seti kwa uzuri kabisa lipo Faruku Mia. Mia anahamisha upande sasa kumtafuta. Tazama amejikanyaga mwenyewe. Kwa ni Mandela Ashraf. Mali sasa ndo inachukuliwa namna hiyo. Patrick Sibomana inawekwa mbele kule, lakini ameshindwa kuwahi. Kwenye umiliki unarejea kwa Vipers. Nicholas Nwere cheza na Odili Chukwuama. Odili Chukwuama. Chukwuama na mtu. Dili Chukwuama inababatiza bado. Weka shuti tena bado. Faruku Mia. Mia! Wanaandika bao la pili Vipers. Faruku Mia, unaweza ukasema ni second ball, lakini ukihesabu ni kama third ball. Waligusa wengi mno ikarudi. Akasema sasa mlinda mlango Liban Mohamed umekaa upande gani? Shuti kama la mtoto, ukitazama namna ambavyo limepigwa, anajilaumu sana mlinda mlango, na unaweza ukaangalia baada ya goli kufungwa alikwenda kujilaumu vibaya mno. Tazama goli ambalo amefungwa Liban Mohamed. Faruku Mia amempimia uzoefu wa hali ya juu, shuti la chini chini, kima cha nyoka, mpira unaseleleka unaseleleka mpaka kambani. Faruku Mia bao la pili, bila shaka ameyapania mashindano haya, yote ni ya kwake. Dakika ya 17 bao la kwanza, lakini dakika ya 38 bao la pili. Vipers wamejipanga vilivyo. Faruku Mia tena hapa sasa wametulia. Adili Mutambala rudisha nyuma kule aliko Fanuel Hiral. Fanuel cheza na Faruku Mia, anangolewa stendi. Mamza na Peta anasema tuendelee. Wanaondoka sasa vijana wa Garde, anazunguka Patrick Sibomana, ameiweka pembeni kule aliko Sadiki Harden. Sadiki Harden cheza pasi ile, jaribu kuondoka lakini wamepata madhambi.